Ni kwamba mbunge wa Banisa Kulow Maalim Hassan amezikwa katika makaburi ya Waislamu ya Langata jioni ya leo kulingana na matakwa ya dini ya Kiislamu. Mbunge huyo alifariki basi mapema hii leo katika hospitali ya Aga Khan alipokuwa akipokea matibabu baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani siku ya Jumamosi alipogongwa na pikipiki katika eneo la South B hapa jijini Nairobi. Rais William Ruto ameomboleza kifo cha mbunge huyo. Katika risala zake, Rais Ruto alitaja wakazi wa Banisa wamempoteza kiongozi ambaye alikuwa ameweka mahitaji yao kipaumbele na ni pigo kwa kaunti nzima ya Mandera. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa ndani nchini, waziri wa ulinzi Aden Duale pia alimwomboleza Kulow akisema amempoteza ndugu katika dini, kiongozi mwenza katika uongozi wa eneo la Kaskazini Mashariki. Baadhi ya viongozi wengine waliomwomboleza marehemu ni pamoja na mbunge wa Mvita Sud Mashele, mbunge wa Mandera Magharibi Adan Haji Yusuf na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Esther Passaris.
Nitaheshimu itikadi, kanuni na sheria za Kiislamu za mazishi. Kwa hivyo nitasema neno moja tu au mbili. Mheshimiwa Kulow amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi. Mwisho nimemuona siku ya Jumatano wiki iliyopita aliponitembelea kwa ofisi. Tukaongea naye mambo mingi, alafu tukakubaliana tukutane wiki hii. Nikaenda Mombasa. Jumamosi jioni nikapigiwa simu na karani wa bunge kwamba amepata ajali. Nimekuwa nawasiliana na familia, hasa gavana wa Mandera, na leo asubuhi nikiamka saa 11, message ya kwanza nilipata ni kwamba Mola amemchukua. The mystery of life lies in our inability to tell when we shall die. Hiyo ni siri ambayo ni ya Mungu peke yake, ndiye anajua. Anatupa na anachukua wakati anataka. Kwa niaba ya Bunge la Kitaifa na Parliamentary Service Commission kwa jumla, nataka kutoa rambirambi. Tukifungua nitawapa wabunge masaa mawili watoe rambirambi zao kwa mheshimiwa ambaye wamefanya kazi na yeye, na sisi kama bunge, naomba familia, kuna matarajio na haki ya ndugu yetu mheshimiwa, ili tuweze kutekeleza hayo majukumu kwa familia. Tutawaomba mkuje bunge baada ya maombi, muwasiliane na karani wa bunge na mambo yote ambayo yanatakikana itafanyika. Mola iweke roho yake mahali pema peponi, na hiyo ni safari ya sisi zote. We are truly saddened with the passing on of such a peaceful, hardworking, positive and patriotic leader in our country. Thank you.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mine is going to be very brief, inshallah ta'ala, as we know that we are fasting and the supplications and the prayers of a fasting person is answerable to Allah subhanahu wa ta'ala. Let's remember our brother in our supplications. Tonight also in the prayers, in Tahajjud, in Taraweeh, let us include him in our prayers, inshallah ta'ala. There is a few announcement in case kana mtu yoyote ambaye anamudai deni, of there's any promise and pledges that he has made towards any one of us, kindly contact the governor, our governor, His Excellency Muhammad Adan Khalif, and his brother Ibrahim Kulow Ibrahim Hassan, for anything that may be.